Wadau na wadakuzi yenyewe, kusema kweli, Oga Obinna amekapitia kweli kweli baada ya kifo chake Shalkido, na hii ni baada ya mahaters wake kuanza kuspread this narrative eti kwamba Oga Obinna alisacrifice Shalkido ndiposa azidi kuwa very successful and influential, na ni kitu ambacho ni ujinga mtupu na ni utoto mtupu pale, kwa sababu hapa ni kama tunasifu devil sana eti ukitaka kusucceed lazima tu upitie njia mkato, yani ya devil pale, unacheki. So baada ya Shalkido kuweza kuiaga dunia in a road accident ya hit and run, kukawa na mambo mengi yanasema pale kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanatoka kwa mahaters Oga Obinna, kwa sababu hawa mahaters wanafilia Oga Obinna wivu kwa sababu Oga Obinna amejiestablish mwenyewe, amekuwa so influential, amekuwa successful, he's doing good pale, so watu wanafilia wivu kwa sababu they would like to be like him. Wanataka kufika mahali ambapo Oga Obinna amefika, lakini hawajafika ama hawana kile ambacho Oga Obinna ako nayo. Na haya maneno ambayo nayoongea ni maneno ambayo yalisemwa na Dr. King'ori. Alisema kwamba kuna this narrative ambayo watu wanajaribu kuspread kwa sababu kitu ambacho wanafilia wivu wana kwa sababu Oga Obinna ako nacho, ndiposa wanajaribu njia wezavyo kuweza kumwangusha Oga Obinna na kumharibia jina, ndiposa wakawa na this narrative eti Oga Obinna amesacrifice Shalkido, eti mbona Oga Obinna hakuweza kumbeba Shalkido kwa gari lake. So nikuulize, walikuwa na expect Oga Obinna abebe Shalkido kwa gari lake na pikipiki iweko wapi? Abebane na pikipiki aiweke juu ya Benz bana. Mazee, sometimes ni poa ku think logic bana. So Dr. King'ori amenamena kusema kwamba hii narrative is very insensitive na total childish so watu wanafaa kuacha hiyo ufala. Wadau, wacha tumsikize jinsi ambavyo aliweza kuongelelea hii story.
Wadau manze, it's been a sad week in the country. Tumepoteza kijana mdogo sana Shalkido. Things were starting to look up for him. Unfortunately, things happened. May his soul rest in peace. And in the middle of hiyo nini yote, in the middle of hiyo kesi yote, nimeona kuna narrative which I would describe as insensitive. In opinion, wase wanasema zile narrative za Illuminati zimerudi. Oh, ati he's been sacrificed, na watu wana accuse Obinna na Eric. It's important that I make full disclosure that mi na Obinna tulianza hizi kazi pamoja. We don't like each other now. That has nothing to do with this. This is an opinion. So kwa hizo ma opinion contribution ama narrative ya someone has been sacrificed, I'd like to give my opinion through a story first. Through a story. Now, story, the origin, or it's a fable, the origin is in Russia. It's about two poor brothers. Sasa hii ni tunaweka context ingine. Two poor brothers, or inasemekana peasants. Manze umaskini ilikuwa inawalima proper. And umaskini ikiwalima, one of them had a goat and the other did not. That's the only difference. Walikuwa wanaitwa Ivan na Boris. So one time huyu mwenye ana mbuzi siku moja akipiga raundi akakutana na kondoo akaishika ikatoa jini. Alafu jini ikamwambia, "Buda, it's your lucky day, unaweza chagua wish moja and wish for anything in the world and you will have it. Anything." Yeah, wewe imagine kitu yote unaweza taka kwa hii dunia utaipata. Jamaa akawish, akasema ana wish mbuzi ya bro yake inaweza die. Imagine. The moral of that story is very simple. Sometimes, not sometimes, people have been programmed to hate another person juu ya kitu wako nayo Na wao hawana. You hate someone because they have something you don't, and sometimes people feel like it is hiyo kukuwa nayo yao ndio sababu hauna. I'll put this in context. Oh, nimeona kamkono kanatokea hapa by the way. Watu wa Ngovio Boys. Mnajua mzee mwenyewe Masai. Tuko chill base. Yeah. So people have been programmed to hate other people juu wako na kitu yenye hawana. And it's a very simple context, yeah. Sometimes the investment watu wako nayo in jealousy is so much that it blinds them from the potential of how much they can achieve. How is this related kwa history yenye tumeanza nayo? I believe nimeanza na kusema Obinna and I don't like each other. Different reasons. But I sincerely believe that wakati he comes through to help people, I know him, he does it from the bottom of his heart. He's an empath, anafanya roho safi. But I believe the reaction ya watu wengine kuanza kutafuta excuse ya oh, ni aje huu jamaa, kitu ili happen ya Shalkido nini. In my opinion, I believe the peddlers of such a narrative have fallen into the trap of they've looked for an opportunity ya ku hate on him for the reason explained in that fable yenye iko hapo. Wadau, tuko na problems mob sana Kenya that ukipata hata msee anaweza spare a few coins from what they have earned to support another person, the best you can do ni kumsupport. Such a sad thing that hiyo story ya watu wamechagua different perspectives za kuchase clout na hiyo story ya Shalkido. Na hapa siongelei Bahati. Bahati anafaa kuadresiwa kwa video yake separately. But you are entitled to your own opinion, but as much as uko na opinion, mimi naweza kuaje, don't find yourself, usijipate kwa trap ya ati you're hating on Obinna because an opportunity has presented itself, kujiambia unataka kumbring down, and it's a perfect point opportunity based on the timing, because a narrative that looks plausible ama whatever your imagination fuels it. I think it speaks so much to the attitude with which we treat things. Maze, mi najiekelea tu na, I put myself in the shoes of boys wetu juu by the way, ukweli ukweli, kama alifanya roho safi. I've seen the videos. Shalkido looked very appreciative of the contribution yenye Obizi aliweka kwa life yake, right? Na alispare, he could have helped a relative nini nini, but aliamua amsaidie. Whatever the motivation was is different, but alimsaidia. He was going through a dark place, but alimsaidia mahali aliweza. Be very careful, usiingie kwa hiyo mtego. Feel free to hate, by the way, it's your constitutional right, but as much as you're hating, hate with reasons. Hate ukijiambia umeinvest hate yako in the right way, but it's not because una hate mtu kwa sababu opportunity imejipresent and you don't like the person cause ako na kitu yenye una feel hauna. Those are the kind of, that's the only kind of haters we are addressing in this video. Otherwise, it's a sad week. May Shalkido rest in peace.